Za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha tena katika channel yetu hii ambayo mara zote huwa tukizungumzia masuala ya tiba na afya kwa ujumla. Na katika siku ya leo mtazamaji wangu, nimekuletea tiba au dawa ya kufanya mashine iweze kusimama haraka baada ya kumaliza tendo. Na hapa napoongelea tendo namaanisha tendo la kwanza. Wanamume wengi wamekuwa wakiteseka, hususan baada ya kumaliza tendo, basi unamkuta kuna mtu mwingine inamchukua takriban lisali zima au masaa mawili, au mtu unaweza kumchukua mpaka yeye alale kwanza ndo akishaamka aweze kurudia tendo, maana yake ndo mashine iweze kusimama kwa ajili ya kurudia tendo. Kwa hiyo hata akitumia mbinu na yoyote ile, hata akivuta hisia zozote, hata mwanamke atumie mbinu ya aina yoyote kuhakikisha kwamba mashine ya mumewe inaweza kusimama basi kwa haraka, basi jambo hilo linakuwa haliwezekani kabisa. Sasa leo ninakuletea tiba ya kuweza kuondoa kadhia ya aina hiyo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Sasa mtazamaji wangu, ili tuweze kutengeneza dawa yetu hii ambayo ninakuandalia katika siku ya leo, tunahitaji tupate takribani vitu 6 au 7. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu, tunatakiwa tupate mahindi, na hapa tunatakiwa tupate mahindi mabichi, itakuwa ni bora zaidi. Lakini kitu cha pili, tutatakiwa tupate mbegu za maboga. Hizo unazoziona hapo mtazamaji wangu ni mbegu za maboga. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili unatakiwa uwe nacho. Kitu cha tatu mtazamaji wangu, unatakiwa upate tangawizi, na hapo ukipata tangawizi ya unga au ukapata tangawizi yenyewe ya kawaida, basi vile vile inaweza kufaa kulingana na aina za utengenezaji tutakaoangalia huko mbele jinsi ya kutengeneza dawa hii. Hicho ni kitu cha tatu mtazamaji wangu. Kitu cha nne, tutahitaji tupate karanga, na hapa tutahitaji tupate karanga mbichi, lakini vile vile tutahitaji tupate tunda linalofahamika kama komamanga. Tukishapata tunda la komamanga, vile vile tutatakiwa tupate tunda lingine linalofahamika kama rozi. Sasa baada ya kupata tunda linalofahamika kama rozi, tunatakiwa tupate kitu kingine cha mwisho ambacho kinafahamika kama pweza. Sasa dawa hii mtazamaji wangu itawafaidisha sana sana watu walio katika mikoa ya pwani kuliko watu walio katika mikoa ya kati. Sasa utaelewa ni kwa nini nimeweza kusema kwamba itawafaidisha zaidi walio katika mikoa ya pwani, ni kwa sababu mikoa ya kati upatikanaji wa pweza ni mgumu. Lakini vile vile nitakuelekeza wewe ambaye upo katika ambao utakuwa utapata shida kuweza kupata pweza, nitakuelekeza ni namna gani ya kuweza kufanya naye vile vile uweze kuhakikisha unaweza kuhakikisha ndoa yako inakuwa katika mazingira mazuri. Sasa twende tukaangalie namna ya kuweza kutengeneza dawa hii. Dawa hii ina njia mbili kuu za kuweza kutengeneza. Njia ya kwanza ni kutengeneza kama kinywaji, na njia ya pili ni kutengeneza kama dawa nyingine za asili zinavyotengenezwa. Sasa nitakueleza njia zote mbili, alafu wewe utaangalia sasa ni njia gani kwako inaweza ikawa ni sahihi au ni rahisi kwa wewe kutengeneza. Njia ya kwanza sasa ambayo tutatengeneza kama kinywaji, tutafanya kama ifuatavyo mtazamaji wangu. Jambo la kwanza, utatakiwa kuchukua tunda rozi na utalikata kata vipande vizuri. Baada ya kulikata utaingiza katika blender. Baada hapo utakwenda kuchukua komamanga. Komamanga lile mtazamaji wangu utalikata, utachukua mbegu pamoja, utalisafisha vizuri, utachukua mbegu pamoja na magamba yake, utaweza utakatakata vizuri, utaingiza katika blender. Vile vile sio lazima kwamba ukaweka na magamba yake, unaweza ukaweka mbegu zake tu mtazamaji wangu, lakini vizuri zaidi ukiweka na magamba yake, kwani vile vile yana faida kubwa katika tiba. Mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, baada ya kuweka vitu hivyo viwili, utatafuta mbegu za maboga mbichi. Mbegu za maboga mbichi vile vile utachukua kiasi cha kutosha, utachanganya, utaingiza katika blender vile vile. Baada ya hapo utakwenda kuchukua karanga mbichi. Utachukua karanga mbichi vile vile utakwenda kuweka katika blender. Baada ya hapo sasa utakwenda kuchukua tangawizi, utaikatakata vizuri, tangawizi ile utaingiza katika blender.
Kwa hiyo ili tuweze kuandaa dawa hii kwa njia hii, kila kitu kinatakiwa kiwe kibichi, hatuhitaji kupata kitu kilicho kikavu. Kwa hiyo hapo sasa, baada ya kufanya hivyo, mtazamaji wangu, utasaga vizuri, utatengeneza juisi. Juisi ambayo ndio utakayokuwa ukiitumia kama dawa. Katika vitu nilivyovitaja hapo, kuna kitu kimoja ambacho chenyewe sijakitaja, ambacho kitu hicho ni pweza. Sasa ndio nitakuelekeza pweza huyu atatumika vipi sambamba na dawa hii. Mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, hapo utakachotakiwa kukifanya baada ya kuipata juisi yako, basi utafanya kama ifuatavyo. Utachukua pweza sasa, yule pale. Huyo pweza utaweza kumchemsha na kutengeneza supu. Baada ya kutengeneza supu, utakuwa unatumia kama ifuatavyo. Utakuwa unachukua glasi moja ya juisi yako uliyotengeneza kwa hivi vitu nilivyokuelekeza hapo, utakuwa unakunywa glasi moja. Si lazima ijae, unaweza kutumia nusu glasi. Baada ya kutumia nusu glasi, hakikisha unatumia juisi hii kabla haujala. Unatumia dakika 30 au lisali moja kabla haujala. Na kama itakuwa ulishakula, basi subiri lipite takriban lisali moja ndio uweze kutumia juisi hii. Kwa hiyo utatumia juisi hii mara mbili au mara tatu kwa siku. Sasa kila baada unapomaliza kutumia juisi hii, basi utatakiwa kufuatisha na supu ya pweza. Utatakiwa kufuatisha na supu ya pweza. Kwa hiyo utakuwa kisha kunywa juisi au unatanguliza supu ya pweza, baada ya hapo unafuatisha na juisi, unatulia sasa. Kwa hiyo mtazamaji wangu, utakachokuwa unakifanya utakuwa unafanya hivi. Na pweza, cha msingi katika pweza pale, kitu cha msingi kabisa ni ule mchuzi wa pweza. Ule mchuzi wa pweza ama supu ile ndio jambo la msingi kuliko nyama yake, japo unaweza ukatumia bila shida ya aina yoyote. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivi kwa takribani kwa muda takribani kama muda wa siku 14 mpaka siku 15. Na angalizo mtazamaji wangu, pale utakapokuwa ukiwa unatumia dawa hii, basi hakikisha ile wiki ya kwanza basi haushiriki katika tendo, na baada hapo sasa unaweza ukaendelea kushiriki katika tendo hali ya kuwa ukiendelea kumalizia dozi yako ya wiki ya pili. Hiyo ni njia ya kwanza. Sasa twende tukaangalie njia ya pili ambayo vile vile unaweza kutumia kutengeneza dawa hii. Sasa katika njia ya pili utakachotakiwa kufanya, utatakiwa kuchukua tunda lako la rozi. Hapa liwe bichi au liwe kavu, hakuna shida. Lakini vile vile utachukua komamanga. Sasa komamanga hapa ni lazima liwe na vitu vyote viwili, ni lazima liwe na mbegu zake pamoja na magamba yake au gamba lake lile la nje. Kwa hiyo utaliponda ponda vizuri, kisha utachanganya pamoja na tunda rozi. Baada ya hapo utachukua mbegu za maboga. Mbegu za maboga hapa ziwe za aina yoyote, aidha zinaweza zikawa mbegu mbichi au zinaweza zikawa mbegu kavu, vyovyote vile unaweza ukatumia. Kwa hiyo utachanganya vile mbegu za maboga. Hapa kitu kingine utachukua karanga, na karanga hizi zenyewe vile vile au zinaweza zikawa karanga mbichi au zikawa kavu, lakini mbichi itakuwa ni bora zaidi. Utachanganya karanga mbichi katika mchanganyiko huo. Vile vile utachukua mahindi. Vile vile hapa mahindi yanaweza kuwa ni mahindi makavu au yakawa mahindi mabichi, lakini hakikisha kama ni mahindi makavu basi hakikisha unayasafisha vizuri kabla ya kuchanganya katika dawa yako ile. Unayasafisha vizuri kuondoa ile sumu ambayo inatumika katika kulinda mahindi yale yasiweze kubunguliwa. Na baada ya hapo utachukua vile vile kipande cha pweza. Hapa pweza atakuwa ni wa aina yoyote, awe pweza mkavu au pweza mbichi, utachanganya tena katika dawa yako hiyo. Baada ya hapo vile vile mtazamaji wangu, utachukua tena unga wa tangawizi. Hapa tutatumia unga wa tangawizi, itakuwa bora zaidi. Baada ya hapo sasa, hivi vitu kwa pamoja vyote unatia katika sufuria, na zile sufuria unatia maji, unaweka katika moto, unachemsha. Sasa utachemsha mpaka utakapoona sasa hii dawa imetosha, imeiva vya kutosha. Baada ya hapo sasa utatoa na utakuwa unatumia kunywa dawa yako hiyo kama dawa nyingine za kawaida. Utakuwa unakunywa glasi moja au nusu glasi mara mbili au mara tatu kwa siku, na utaendelea kutumia hivyo kwa muda wa siku 15. Ninakupa angalizo lile lile ambalo nimelitoa hapo awali kwamba hakikisha katika wiki ya kwanza haushiriki tendo. Utatumia dawa yako vizuri. Baada ya wiki ya kwanza utaendelea kushiriki tendo hali ya kuwa Ukiendelea kutumia dawa yako hii. Na baada ya hapo, mtazamaji wangu, sasa utakapokuwa ukiliendea tendo, basi itakuwa inakuchukua dakika chache tu baada ya kumaliza tendo la kwanza, basi utajikuta unakaa dakika chache, kati ya dakika 10 mpaka dakika 30, basi mashine yako itaweza kuwa imesimama na utaweza kushiriki katika tendo linalofuata. Kwa hiyo hii vile vile ni dawa nzuri mtazamaji wangu, jaribu na uweze kujionea. Vile vile utakapopata matokeo mazuri, basi vile vile na kushauri hakikisha na wewe vile vile unaweza kumfundisha mwenzako na wewe aweze kufaidika na matibabu yetu mbalimbali tunayoweka katika chaneli yetu hii. Kufikia hapo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada na kukumbusha tu wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe, vile vile hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV, na kutakia siku njema, kwa heri.